E bana, mambo vipi? Kama kawis, kama dawa. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hii hapa ni Get to Know, behind the camera ni King Mohamed. Mimi naitwa Inki Murano, mtumbadi hatari. Leo bana, tunachambua mmoja kati ya artist ambaye anakuja kwa kasi, naweza nikasema generation hii hapa kwenye game, na si mwingine ni Dogo Rema ambaye yupo chini ya usimamizi wa Dotto Magari, mmoja kati ya watu maarufu influencer, ambaye pia ni mfanyabiashara ambaye amejitokeza na kuamua kusupport kipaji cha kijana. Ukiangalia Dogo Rema wakati anaanza kuwakilisha kazi zake za muziki kupitia Dotto Magari, alionekana kama ni utani hivi. Watu wengi walimchukulia kama ni dogo mmoja ambaye anapita na upepo ku trending kutokana na style ya mavazi ambayo alikuwa ameamua kutoka nayo, lakini kumbe ndani yake pia kuna vingi ambavyo vilikuwa vimejificha. Kama umeweza kumshuhudia kwenye vingi ambavyo amekuwa akizungumza, ni kijana mmoja ambaye anaonekana ana knowledge na kile ambacho anataka kukifanya, na ni mtu ambaye ana wish kufika mafanikio makubwa sana na anapambana, kwa sababu kuanzia tu pale alipo tayari ni kuonyesha kwamba anatamani kufika sehemu fulani. Alianza na kutoa kazi za kama cover, umemsikiliza akiwa anafanya cover za ngoma za Rema, lakini pia na za wasanii kibao tu. Kuna baadhi ya wasanii wengi sana ambao walitoka kupitia kufanya cover za wasanii wengine. Ukiwazungumzia watu kama kina Wizkid, ukiwazungumzia mtu kama Bidada Ayra Starr, ni watu ambao wameweza kufika, lakini walianza kwa ngoma za cover. Na hata hapa Bongo tuna baadhi ya wasanii ambao tunaweza kuwa mashuhuda kwamba kazi zao zilifika mbali baadaye, lakini mwanzoni walianza kwa kufanya cover za wasanii wengine. Dogo Rema imekuwa ni serious. Sasa hivi tunamuona anapata show, kwa mfano weekend iliyopita alipata show ya chuo kwa chuo ya mtu mzima Nenga. Ni kitu kizuri kwa sababu tayari ameshaanza kupata fursa za kuweza kutengeneza kipato kupitia kazi ambayo anaifanya. Kitu kizuri ambacho nimependa pia ni mtu ambaye anashaurika. Ni msanii ambaye anaamini kwamba ana uwezo, lakini tu bado kuna njia ambazo anabidi kuonyeshwa ili kuweza kufika sehemu fulani. Ukipita kwenye comment, watu wengi wanamdiscuss kwamba ni uvivu fulani tu ambao anao wa kufanya vitu vingine, kwamba achane na muziki, lakini kwangu mimi naamini kabisa kwamba Dogo Rema ni moja kati ya kipaji ambacho kwa miaka ijayo tutakuja kushuhudia akifanya mengi makubwa, lakini pia ni generation ambayo itakuja kuwa yani ni mtu ambaye atakuja kuwa ni next level kwa vile alivyo na kasi kwenye kile ambacho anakifanya. Tumeona amefanya EP na imetoka tayari, ngoma zipo pale na ni ngoma kali ukifikiria na mwanzo alivyoanza na vile ambavyo anaendelea kuzitoa, ni kazi nzuri sana. Kikubwa ambacho mimi naweza nikamshauri ni kuwa na consistency ya kile ambacho anakifanya, lakini pia kuchukua ushauri wa vile ambavyo anashauriwa. Shout out kwa S2Kizzy, amekutana na kijana na naamini kupitia uelewa ambao anao S2Kizzy na vile ambavyo Dogo Rema anatamani kuvifanya, wakikaa pamoja kuna namna ambavyo wanaweza wakafanya Dogo akaenda mjini. Mjini na kwenye industry sasa hivi ukiangalia haswa Tanzania, muziki hauhitaji mambo mengi sana. Muziki unauza kutokana na vitu vichache sana. Tumetoka kwenye zama za uandishi mkali, melody kali. Sasa hivi tumekuja kwenye vibe na vitu vidogo tu ambavyo unaweza ukaweka ubunifu fulani na ngoma ikaenda mjini. Tunaona taratibu kijana anasogea mjini na ninaamini kupitia vile ambavyo anaenda anaweza akafika mahali. Kikubwa pia kwa upande wa Dotto Magari, ningetamani aweze kumpa kijana management nzuri ya watu ambao wanaweza kuwa wanamshauri kutokana na kazi ambazo anazifanya. Naamini anaweza kafika mbali kwa sababu Dotto Magari pale yeye abaki kama mwekezaji. Naamini nguvu kubwa ambayo Dogo Rema anaenda nayo mjini inatoka kwa Issa Tambu pamoja na Dotto Magari. Wabaki kama wawekezaji. Siamini kama Dotto Magari ana uelewa mkubwa kuhusiana na mambo ya muziki, lakini kama angepatikana mtu ambaye anaweza akakabidhiwa jukumu la kusimamia kazi za Dogo Rema kwenye upande wa muziki, ni swala la muda. Dogo Rema tunamuona kizazi kipya kijacho katika upande wa muziki. Kwa mashabiki tusijaji sana tukamaliza maneno. Tubaki, kwa sababu hata ukifikiria miaka 15 nyuma, 17, ukifikiria ukiangalia hata nyimbo za Diamond wakati anaimba kipindi hicho, ngoma za kina Jisachi, ukiangalia ngoma fulani za zamani sana, unaweza ukamwona ni ingekuwa ngumu kuamini kama Diamond ana kipaji, lakini taratibu na ameaminisha Tanzania, Afrika na dunia kwamba ana kipaji na anapenda kile anachokifanya. Kwa hiyo kwa Dogo Rema ni swala la muda tu. Hebu tumpe muda, tumpe masikio, tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu ambariki uzima. Naamini hapo mbeleni tunaweza tukaona mambo mengi sana. Unatamani tumchambue msanii gani mwingine? Dondosha comment yako kupitia Instagram yetu ama YouTube hapo chini, alafu usiache kusubscribe, like na kucomment. Next time tunakuja na mwingine. Enjoy. Mimi naitwa Inki Murano, behind the camera King Muhammad. Hii hapa ni Get to Know.